Tuendelee na video hii. Simba hawa walikuwa karibu na gari hii ya watalii. Simba mmoja akabidi asogee karibu kwa ajili ya kuangalia ndani ya gari. Alivyoangalia akakuta kuna mtu kwa ndani, na hapo akaanza kutamani. Ndipo akavuta mlango. Hey! Mlango ukavutwa haraka na yule mtalii na akabidi aoroki, maana bila hivyo asingeweza kupona. Simba alivuta mlango ule na hatimaye wakajifunza kwamba ukiwa kwenye gari ni muhimu kufunga mlango. Huyu ni mwongozaji wa watalii. Hapa walikuwa katika mbuga na alikuwa anawaonesha simba kwa ukaribu watalii ambao alikuwa anawaongoza. Ndipo simba yule akaonesha kwamba ana hasira kali na akaanza kuwafuatilia. Simba alianza kuwafuatilia watalii wale huku wakiwa wanarudi kinyumenyume kwa spidi, kwa sababu alionekana kwamba yeye ana hasira sana, na hivyo akaanza kurudi nyuma kwa spidi. Simba akaanza kuwafukuza. Ni hatari sana katika hii mbuga. Kilichofuata ni kwamba simba akawa anakuja kwa nguvu sana, na ikabidi mtalii yule aanze kupiga risasi, ili simba asiweze kusogea kwa ukaribu. Watalii wengine wakiwa wanakimbia kwa spidi, yule mwongozaji akabidi avae ujasiri na kuanza kurusha zile risasi huku wale wakiwa wanakimbia. Aliendelea kurusha risasi akiwa anamtisha simba asiweze kusogea karibu, na hatimaye akaja kufanikiwa. Ufadhali ukapatikana, na ndipo simba yule akabidi aendelee na mambo yake mengine. Hii inatisha sana. Hii inaonyesha simba mmoja ambaye alivyoona gari la watalii akabidi aende akakae chini ya gari. Alikuwa anatafuta namna ya kuweza kufungua ndani kwa sababu njaa yake ilikuwa ni kali. Cha kushangaza zaidi ni kwamba simba yule alianza kuchokonoa matairi na mwisho wa siku akatoa upepo kwenye yale matairi. Lakini simba wengine wakaongezeka na kuwa wengi kiasi cha kwamba kama kuna kitu, tazama tairi ambavyo inatoa upepo. Hapo sasa ikawa ni ngumu sana kutoka. Simba wengine wakaongezeka wakidhani ya kwamba hapa kuna nyama, lakini jamaa akabidi aondoe gari vile vile likiwa limetoka upepo. Kuna huyu mtalii ambaye alikuwa amelala kwenye hema. Kwenye kulala kwenye hema kulikuwa kuna simba dume na simba jike. Wote walikuwa wanamuona ule usiku ndani ya lile hema. Lakini yule jamaa kutokana na mwanga ule ambao ulikuwepo alikuwa anachungulia chungulia nje akakutana na simba. Sasa pale akawa anahangaika afanye nini ili wale simba asiweze kumtafuna. Akitulia anatoka nje tena kuwachungulia wale simba badala ya kutulia. Na simba nao wakaona hapa kuna nyama kweli, wakiona kama kuna hatari ni lazima wafuatilie. Jamaa badala ya kutulia akawa anachungulia chungulia pale kwenye hema. Ghafla hema lile likawa kama limejifunga hivi, lakini bado jamaa anahangaika kuhakikisha kwamba anafunga, japokuwa amefunga lakini ana wasiwasi. Simba yule alianza kuangalia atafanyaje, akaanza kulivuta lile hema. Jamaa akawa anapiga kelele kwa ndani, hey, hey. Ndipo simba yule aliangalia, aliangalia, na mwisho wa siku akabidi aondoke zake. Hii ndiyo ponapona ya huyu mtalii. Baadaye akabidi atoroke. Nyingine hii hapa, kama ilivyo kawaida ya watalii hasa hasa wa kizungu kuwasogelea simba kwa ukaribu. Hapa jamaa alimsogelea simba huyu na kuanza kumpiga picha. Simba akasema, nani ananipiga picha huyu? Akabidi aanze kufuatilia fuatilia, na mwisho wa siku akaja akamwona yule pale anayenipiga picha. Hapo alivyomuona akajua ni adui, na hivyo alivyomwangalia kwa mara ya kwanza akaanza kumkimbilia. Mwisho wa siku akamtishia, na pale ndipo simba akatulia, akajua kwamba familia. Alimfuata kwa nguvu sana, na kama ungekuwa ni mtu mwenye wasiwasi unaweza ukapata shida ya kuanguka. Jamaa huyu Alienda kwenye maji peke yake, sijui alikuwa anatafuta nini, lakini alivyoshuka kwenye yale maji, simba wengine wakaanza kumsogelea karibu, wakijua hii ni mboga, lakini wanabidi waone ujasiri. Jamaa aliwafukuza wale simba kama anawaambia kwa kujiamini kabisa, aliwaambia simba wale waondoke, na simba wakiwa wanazungumza nao ni kama kweli wanaweza wakawa na kuelewa. Wengine wakawa wanajaribu kurusharusha mawe, lakini jamaa alijifanya anaokota kitu cha kuwatishia, na wale simba akawa anawatishia kiasi cha kwamba walikuwa wanaogopa. Na mwisho wa siku jamaa baada ya kubananishwa alifanikiwa kubaki peke yake baada ya simba wale kuondoka, japokuwa ilichukua muda kidogo. Na mwisho wa siku simba wale wakaondoka, lakini jamaa akawa bado na wasiwasi, na ndipo baadaye akabidi aanze kuwafuata wenzake ambao walikuwa wanamsubiri kwa kitambo kidogo, na ndipo jamaa akavutwa na akapanda juu. Hiyo ndo ponapona yake. Nyingine hii hapa, simba walikuwa kidogo wapo, na simba hawa ukiwatazama ni watofauti kidogo ya walivyosogea kwenye gari ya watalii. Simba yule akabidi arukie ndani, na hapo kulikuwepo na watu, ndipo wakabidi waambiwe watulie, wasiwe na wasiwasi. Wakiingiza wasiwasi tu itakuwa ni shida. Hapo sasa simba walipanda ndani ya gari ya watalii, huku watalii wakiwa humo humo ndani. Kibano hichi ukiwa mwoga unaweza ukajikuta unaangukia pabaya. Tazama, simba huyu alipanda juu ya gari na mwisho wa siku wakabidi wafanye taratibu wengine waweze kutoka taratibu. Jamaa akabidi apande ndani ya lile gari la watalii na kwenda kumsaidia yule jamaa ambaye yupo kwenye gari aweze kutoka taratibu, kwa sababu bila kusaidiwa huenda asingeweza kutoka. Akamsaidia na yule jamaa akatoka kwenye lile gari, huku simba akiwa ameendelea kubaki juu. I say, hii ndiyo kali na ya mwisho inayomuonesha mtalii mmoja akiwa anazungumza na mwenzie ambaye alikuwa amefunga kioo akitazama simba upande wa pili. Alipokuja kuzunguka upande wa pili, mara akakutana na simba mwenyewe ambaye alikuwa anapenda sana kuchezea lile gari ambalo lilikuwa limekaliwa na watalii. Simba huyu akawa hataki kabisa kuachana na hili gari. Labda alikuwa amependa kile kioo ambacho kilikuwa kinamuonesha. Basi akaanza kuchezea kioo cha gari, ndipo jamaa akabidi amtishe ili simba aache. Simba akaachana na lile gari, lakini inaonyesha kwamba simba huyu alikuwa bado analipenda lile gari, na hivyo wakati mwongozaji wa watalii akiwa anawaongoza aliwaambia waendeshe gari na wakimbie nalo, lakini wakati bado anaenda na gari, simba aliendelea kufukuzia na wakaongezeka wakawa watatu. Waliendelea kufukuzia, lakini mwisho wa siku gari ikawa imewaacha na yule mwongozaji wa watalii ndiye akawa amebaki hapa. Lakini kutokana na uzoefu hakuna kitu kibaya ambacho kilimtokea. Kama una matangazo ya biashara, tafadhali njoo DM, tutakusaidia kutangaza biashara yako.
Mtazamaji wa Billionaire TV, leo nimekuletea maajabu 6 ya chini ya maji ambayo yanafaa kuchunguzwa. Mimi ni Jacqueline Fortin, they call me the BOB. Karibu.